Siku hii ya leo ambayo ni mwezi 20 mfungo 9 au Jumada al-Akhira, zaidi ya miaka 1440 imepita, amezaliwa binti pekee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni Fatimatu Zahra, na tumekusanyika leo hii kwa ajili ya kusherehekea mazazi yake. Siku hii ya leo Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, mwanawachuoni huyu mkubwa, wakati wa uhai wake aliitangaza siku hii ya leo kama siku ya mwanamke duniani, kwa sababu ya mwanamke mwenyewe aliyezaliwa, uzito wake na ukubwa wake na jambo lake lilivyokuwa zito. Si mwanamke wa kawaida. Na kulingana na mazingira ambayo leo dunia ipo, mambo ya maradhi, na ambayo taifa letu nalo vile vile linanyemelewa, ni balaa hili zito na la kutisha, na mpaka Mheshimiwa Rais ametutaka vile vile tuendelee kuchukua tahadhari za hali ya juu. Ningeomba dakika zangu hizi 5 au 2 3 nizitumie kwenye kuliombea Mungu kwanza taifa hili katika siku hii nzito na kubwa, lakini vile vile kuombea Mungu viongozi wa nchi ambao kwa sababu yao na kwa hikma zao leo tupo katika hali ya usalama na utulivu na umoja. Lakini vile vile, kwa hiyo ningeomba dakika hizi tusimame sote kwa pamoja. Kwanza tuliombee taifa letu katika siku hii kubwa, lakini vile vile hauza yetu, jumuiya yetu ya TIC na Watanzania wote kwa ujumla. Ningeomba dua hii iwe ni dua ya Imam al-Hujja, kwa sababu na yeye leo vile vile anasherehekea wilada ya bibi yake Bibi Fatima. Ningeomba tunyanyue mkono kwa ajili ya maslahi ya taifa hili na kwa ajili ya jumuiya yetu na sote kwa ujumla. Mungu atupe afya na mabalaa yote ayasambaratishe na ayaweke mbali. Naomba tunyanyue mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim jami'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين مع الصلوات.